Apite huku kulia.
Hey, team ni bigi, unacheki tumekaa wase wengi na obviously unajua TZ inakuanga second home ya mine, yani kutoka back in the days early 2000, 2003, 4 hapo nimekuwa nikuja TZ. Reception always inakuanga poa, kunakuanga na love sana, na that's why hata sisi ile tunajitayarisha tunatia bidii sana, yani unataka ukiona show, ukija pale kuona show ukirudi, yani una feel yani umeona show, yani uende kaa imekubamba.
Okay. Ni vibe gani uwaga unakuwaga nayo ukiwa Tanzania katika show za Tanzania? Ni kitu ambacho
Vibe wanga fiti mazee, show za TZ sababu energy inakuanga juu, mafans wanaimba, songs wanazijua, yani vibe energy inakuanga juu sana yani kabisa kabisa kila saa, yeah.
Okay.
Top.
Okay. Moja kati ya collab ambao umewahi kufanya Tanzania ni na wewe na Jux.
Kweli.
Lakini pia ulifanyaga na AY. Mo kama sikosei. Na Jux ilikuwa ni In Case You Don't Know.
In Case You Don't Know, yeah.
Una collab chache sana na wasanii wa Tanzania.
Nataka sana kuongeza. Nataka sana kuongeza juu pia si unajua from Kenyan side tunakuanga fan wa music ya TZ sana. You know, that's very clear. So ni pole pole tu yani, nimesikia kusema utaratibu. So tunafuata tu utaratibu, unajua huwezi jua vile Mungu amepanga. But huwa nataka sana tuongeze yani tuimbe pamoja.
Nini kinakwamisha?
Sana sana ni scheduling ama time. Unaweza kuwa unatafuta kufanya song na a particular artist, msanii fulani, alafu unapata pengine akikutafuta akupati ama ukimtafuta umpati, maybe watu unajua wana matua nini. Vitu vimekuwa vingi especially sasa hivi ile industry ya East Africa inaendelea kugrow. Unaona? Watu wanapata wako busy sana, lakini other than that energy iko sawa kabisa.
La mwisho kuhusiana na siku ya kesho, ni siku tofauti sana.
Yeah.
Utakuwa na Alikiba pale, utakuwa na Jose, stage moja kushare wa Kongo.
Ndio.
Kwa hivyo ni siku ya namna gani siku ya kesho itakuwa kwako wewe?
Unajua yani hata kabla tutoke Kenya yani nilikuwa nafikiria hata siamini yani Mungu ni mkubwa kupata chance kaa hiyo kwa stage kaa hiyo na wasanii kama hao, watu wanaheshima, wameheshimika. Dr. Jose Chameleone, unajua mimi ni shabiki wake kutoka kitambo, hiyo early 2000s nakwambia. Alafu pia Kiba pia yeye tulianza na yeye kitambo, pia mimi ni fan wake sana, so it's a big honor to perform alongside and share the stage with those big names. Yeah.
Okay, una lolote kwa mashabiki?
Mashabiki wanajua nawapenda, nimewapigia tizi sana, yani tizi mazoezi. Piga mazoezi sana, show imeshiba, iko tayari. Utaenjoy sana. We kuja Coco Beach, utaenjoy Oktoberfest. We here baby.